Mama, mimi nishaoga kwa guru mama. Guru chakula.
Wakati naondoka kuna mtoto alikuwa anakuja. Yule mtoto wakawa wanachekelana ambao wanasoma na Neema. Mimi nikawa nimeondoka nimeenda. Sasa niliporudi ile saa 12 nakuta mlango huko hivyo umefungwa. Nimesema pale nikaanza kuita Neema, Neema, Nguro guro hawaitiki.
Hapana, wale watoto hawana utundu wa design yoyote, sababu hata kuuliza majirani hapa wanafahamu vizuri wale watoto hawana hata design yoyote ile.
Huwa mara nyingi huwa anakuja kuja sana, hata Jumamosi, kwa mara ya mwisho Jumamosi nilikuja hapa tukakaa na hawa watoto hadi wakaenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Siku ya Jumapili mimi nikaondoka nikaenda Msamvu.
Na hili shimo sio kwamba ni la jana wala la juzi. Hili shimo ni toka mwaka jana. Na hata hiyo siku tumetoka kumzika dada yetu, tulimzika Ijumaa. Jumamosi huyo jirani akawa anashusha mbao. Na siku iliyofuata Jumapili akaanza kupiga bati. Wakati hilo shimo bado liko vile vile na hakuweka uangalizi wote kwamba tahadhari yote kwamba watoto wasije wakaingia hapo wakapata madhara.
Yeye aliingia hapo kwenye shimo kama tunavyoliona hapo, akamkuta kichwa chini miguu juu, sababu shimo lina tope jingi. Akaibuka naye. Baada ya kuibuka naye tukatoa miili pembeni pale kwenye nyumba na kuanza kuipigia simu polisi kwamba tunafanyaje. Polisi wasema, mwenyekiti wewe toa hiyo miili weka pembeni, sisi tunakuja. Mnamo majira saa 3:30 wakaanza kufika watu wa fire. Kufika watu wa fire wakafanya taratibu zao kama za kwao. Baadaye tena maaskari nao wakafika mida saa 4 na.
Kwa hiyo tulichokifanya kama jeshi la zimamoto ni kuchukua wale watoto na kuwapeleka hospitali, na tulivyofikisha hospitali madaktari wamethibitisha kwamba walishapoteza maisha. Kama jeshi la zimamoto tunashauri watu wanaoendelea na ujenzi, tuna kawaida kuwa huwa kuchimba mashimo ya choo kabla ujenzi haujakamilika. Hiyo sio mbaya, lakini kabla shimo halijakamilika inatakiwa kuliwekea vizuizi au lijengwe lifunikwe kabisa ili eneo liwe salama, kwa sababu watoto, hata mifugo wakati mwingine inapita, hata watu wazima wakati mwingine maeneo ya usiku wanaweza wakapita ikawaletea madhara. Wengine wanachimba mashimo kwa ajili ya kuandaa kisima cha maji, kabla halijakamilika mvua zinazoendelea kunyesha zinasababisha lifurike, linakuwa dimbwi ambalo linakuwa ni hatarishi kwa maisha ya watu. Kwa hiyo tunashauri wakifanya hivyo wahakikishe wameweka vizuizi ili kuzuia hatari zisiweze kutokea kwa madhara ya binadamu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.